Grace Organic My Baby Gardener ni mafuta bora ya kiasili kwa ajili ya mtoto wako. Yataifanya ngozi ya mwanao kuwa laini na nyororo wakati wote. Pia tumia sabuni bora ya asili ya Grace Zoa Zoa kwa afya na ung'avu wa ngozi yako wakati wote. Bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika maduka yote nchini. Tumia bidhaa za asili kutoka Grace Products kwa ustawi wa familia yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu.
Ya, niko katika kituo cha afya cha Sangabuye ambacho kutoka Mwanza mjini ni kilomita kama 25. Nimeweza kufika katika kituo hichi baada ya kukutana na rafiki yangu Flora, na tukaweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kuwasaidia wazee mashuka, na kama unavyoona hapo, ambayo mashuka haya yametolewa na mheshimiwa Angeline Mabula. Lakini nikaweza kukutana na mtaalamu wa usingizi katika kituo hiki cha Sangabuye ambaye yeye yuko katika chumba cha upasuaji, lakini nikasema hebu niweze kuzungumza naye mawili matatu. Kama unavyonijua kawaida, naitwa Dr. Elizabeth Kilili, mama wa Neema, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Mtaalamu,
Karibu.
Nimetamani leo kuzungumza naye japo mawili matatu. Najua kuna changamoto nyingi ambazo unakutana nazo katika chumba cha upasuaji, lakini kabla hatujaanza kuzungumza, ningependa kujua kwa majina yako.
Nashukuru dada Elizabeth, naitwa Elias Galus, ni mtaalamu wa usingizi ama anesthetist kama ulivyojieleza hapo awali, na pia niko katika chumba hiki cha upasuaji kama mtaalamu wa usingizi kiongozi. Na kikubwa ambacho kina mahusiano na hiyo taaluma yako na vitu ambavyo unavifanya vya vipodozi ambavyo unawashauri sana kina dada wavitumie. Kwa kweli mara chache sana kwa mtu ambaye ametumia vipodozi hivyo, kidonda chake kinapokuwa kinapona kikaishia vizuri, unakuta lazima tu kutakuwa na shida, aidha katika kuchelewa kupona kidonda kutokana na kemikali ambazo amezitumia ambazo zinatokana na hivyo vipodozi. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunapata shida kukihudumia kile kidonda kwa sababu kile kidonda kinakuwa kinapungukiwa madini ambayo ni protein, na protein hiyo ni hii collagen. Collagen inakuwa inapungua kwenye ngozi na kuungana kwa flap ya kidonda, kwa sababu unachana kidonda, kwa hiyo kunakuwa na sehemu mbili za nyama. Kwa hiyo ili ziungane zinatakiwa ziwe na madini haya, protini hii ambayo ni collagen kwa wingi katika ngozi yake. Kwa hiyo unakuta mtu anayetumia vipodozi ambavyo vina viambata sumu ni vigumu sana kwake yeye kupona kwa haraka, kwa sababu tunategemea huyu mama, hasa kwa upande wa kina mama ndio wahanga wakubwa hii shida. Tunategemea huyu mama tumtolee nyuzi baada ya siku 7 kwa kawaida, kama kidonda chake kitakuwa kiko vizuri. Lakini unakuta siku 7 zile sio rahisi kukitoa hizo nyuzi, kwa sababu kidonda bado kinakuwa hakijaunga kwa sababu ya upungufu haya madini ambayo yanasaidia kuunganisha kidonda kwa mapema, wanasema wound healing. Kwa hiyo kidonda hiki kinapochelewa kupona, kuna uwezekano wa kupata uambukizi. Kwa hiyo kikipata uambukizi, maana yake kuna madhara makubwa pia anaweza kupata huyu mama, kama kugap. Kidonda kikigap, maana yake matumbo yanaweza katoka ama akaendelea kusafishwa tena. Yani kidonda kishakuwa septic, maana yake ni shida kubwa kwa huyu mama. Kwa hiyo unakuta anashindwa kufanya shughuli za uzalishaji mapema kama tulivyokuwa tumetegemea, lakini pia anakuwa ni mzigo tena hata kwa jamii ama kwa familia yake ama kwa mume wake. Kwa hiyo ushauri mzuri ni kwamba ikiwezekana waviache kabisa, kama hawezi kupunguza basi waviache kabisa, kwa sababu ni vibaya kwa kweli, vinaleta changamoto kubwa kwa mgonjwa wa kawaida ambaye hajatumia vipodozi ambavyo vina viambata sumu.
Kwa ngozi yake kama iko vizuri, ni rahisi zaidi kupona ndani ya siku 7 kidonda kile kikawa kimeunga. Pamoja na kwamba kidonda kitaendelea kupona kwa ndani, lakini ile ngozi ya juu itaonyesha kuunga kwa haraka zaidi, kwa sababu ile collagen bado iko imara na haina shida. Lakini kwa huyu ambaye ameharibu yeye mwenyewe kwa vipodozi, aidha vya kumeza ama vya kupaka, mwisho wa siku itamletea shida na anaweza kaanza kulaumu hata waliomfanyia, pengine wamemfanyia katika hali ya uchafu, lakini hapana, ye mwenyewe alipenda urembo, lakini ule urembo sasa ukawa ni urembo ambao sio urembo ulio katika mstari unaotakiwa, ni urembo ambao alitaka yeye mwenyewe, pengine kwa kutamani kuona mwingine anafananaje, anapendeza, mwisho wa siku anajiharibia mwenyewe, kwa sababu unakuta basi utazaa mara moja mara mbili kwa upasuaji, bahati mbaya ndo hautafanyiwa tena.
Anapendeza kumbe.
Ukishaanza bahati mbaya kwa upasuaji, kama shida ilikuwa ni hiyo, pengine kama una pango ambalo halitoshelezi kupitisha mtoto, maana yake utaendelea kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo ukifanyiwa upasuaji mara mbili mara tatu, hiyo ngozi itakuwa namna gani? Maana yake uwezi hata ukasema uende ukaogelee, uogelee bichi kovu, sasa si litakuwa kubwa, utaogelea namna gani?
Lakini huwa mnawashauri wakina mama wajawazito kwamba waachane na vipodozi vya mbato sumu, lakini unakuta kwamba mi naona kwamba sijui kama huwa mna elimu hiyo ya kuwaelimisha wakina mama, licha tu mjamzito, hata huyu wa kawaida tu huwa mnatoa ushauri huo
Kiufupi ushauri unatolewa na utekelezaji sasa unakuta ni wa mtu binafsi, kwa sababu siku zote wataalamu wa afya huelekeza, humshauri mgonjwa ama mteja kupata matibabu ya kiafya, lakini hamlazimishi mgonjwa kupata matibabu ya kiafya.
na wanawaelewa?
Kwa hiyo mimi nikikushauri kwamba achana na vipodozi vyenye viambata sumu, si kushiki mkono kwamba ama nije nyumbani kwako ni vitupe, hapana. Lakini unapopata ushauri ule na haujauzingatia, matokeo yake ndo kama hayo. Unapokuja hospitali kwa bahati mbaya, sio upasuaji tu, unaweza ukawa uko barabarani, bahati mbaya umepanda bodaboda ukadondoka au ukapata ajali, ukapata mchaniko wa ngozi. Kwa hiyo kama maeneo yaliyochanika yameathiriwa na hayo na hivyo vipodozi vinavyotumika, mwisho wa siku italeta shida tu. Kwa hiyo si kwa wanaofanyia upasuaji tu, ila usitegemee tu kwa mfano wewe labda hujafikia umri wa kuzaa, sasa utafanyaje? Lakini kumbuka unaweza ukawa ni mhanga wa ajali. Ukipata ajali na unatakiwa ushonwe, kwa hiyo inaleta shida wakati fulani, hata hiyo ngozi, kwa sababu ile nyuzi wakati fulani inaweza wakati wa kufunga ikaachia kutokana na ngozi yako haina hayo madini ya kuweza kuihimili ile nyuzi, na kile kidonda kikaungana na kikafunga kwa muda ambao tunategemea ni ndani ya siku 7 mpaka 14.
Ya, kutokana na hivyo ulivyosema hapo awali kwamba hata ushonaji unakuwa ni shida na hata uponyaji wa kidonda pia unakuwa ni shida. Lakini huyu mama umeweza kumshauri kwamba vipodozi hivi sio vizuri, na anaweza kuwa amekuelewa vizuri kabisa, lakini asiende kufanya kile ambacho amemshauri. Next time anabeba tena mimba nyingine, lakini bado anatumia vile vipodozi vya mbato sumu. Je, kuna madhara yoyote ambayo mtoto anaweza kuyapata endapo yule mama bado anaendelea kutumia vipodozi vya mbato sumu?
Kemikali kama kemikali sitaongelea sana kwa upande wa ngozi kwa sababu tutashauri aende kwa dermatologist, huyu mtaalamu wa ngozi, lakini kikawaida kuna vitu ambavyo mtoto anaathiriwa kupitia mama. Sasa ukiangalia kuna vitu ambavyo vinapita kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kupitia kondo. Kwa hiyo kama vile vitu vitahusiana na hizi kemikali, mtoto huyu atakuwa ameathirika. Kiufupi ni hivyo, lakini kuna mahusiano yatakuwepo, japokuwa kiundani zaidi mtaalamu wa ngozi anaweza akaelezea, lakini yapo mahusiano. Kwa hiyo wewe unayetumia vipodozi vyenye viambata sumu, ujiandae pia kuzaa mtoto ambaye ngozi yake haiko vizuri, kwa sababu wanasema matokeo mazuri ya mtoto ni mama. Kwa mama anapokuwa vizuri na ukatunga mimba, matokeo yake yanaweza akawa ni mazuri au mabaya, kama wewe mama uko namna gani. Kama hutumii hivyo viambata sumu na havijamfikia mtoto, mtoto atakuwa mzuri. Lakini kama umetumia viambata sumu, vipodozi hivyo, na sio vipodozi tu, kwa sababu tuongelea vipodozi, lakini kuna vitu vingi vitakavyomfanya huyu mtoto au asiwe na afya nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku unajiandaa kulea mtoto ambaye atakuwa ni mzigo kwako kwa sababu ya kitu ambacho ungeweza kuacha. Kwa hiyo kama ni ushauri ambao ulitakiwa ufuatwe kabisa na vyombo vinavyoshughulikia masuala ya viambata sumu, kiufupi Kuna namna ya mtoto kuathirika na vipodozi hivyo.
Wa bure kabisa. Nilikuwa nikisikia kwamba uathiriko ambao mtoto anaweza kupata ni wakati mwingine ni kwamba mtoto anaweza kuzaliwa sijui kichwa kikubwa, anaweza kuzaliwa viungo vimekuwa sio. Ndio hayo madhara yanatokana na vipodozi vya ambato sumu.
Wakati wa utungaji wa mtoto, sitaenda ndani zaidi, lakini kwa hali ya kawaida
Nataka tu kwa ufupi, ili nataka huyu mama anayesikia sasa hivi na hata baba anayechukua sasa hivi achukue hatua.
wakati mtoto anatungwa, kuna ule wakati wa uumbaji wa viungo mbalimbali vya mwili vya mtoto huyu. Kwa hiyo wakati ule ni wakati muhimu sana kwa wewe mama kuwa makini na vitu vyote unavyovitumia. Vio ni vyakula, vio ni vya kupaka, vio ni vya kuvuta, vio ni vya kufanyaje. Kwa hiyo hii yote ni kusaidia ule uumbaji wa viungo mbalimbali vya mtoto aliyeko tumboni aweze kuumbwa katika hali inayotakiwa.
Wa mtoto.
Kwa hiyo madhara yote yanayotokea kwa tumboni tunasema ni congenital. Kwa hiyo mtoto anazaliwa navyo, ni vimesababishwa vikiwa tumboni. Huyu mtoto azaliwi na kichwa kikubwa baada ya kutoka nje ndo akawa nacho. Kwa hiyo huyu mtoto azaliwa akiwa na ngozi ambayo ina viotea vingine tofauti. Hii yote ni kwa sababu ya huyu mama. Je, alikuwa na mazingira yapi wakati wa mtoto anaumbwa? Na mpaka mtoto anaumbwa anakuwa, viungo vyake vya mwili vinavyokuwa kama vimepata damage. Kwa mfano, unaweza mama akajifungua mtoto ambaye pengine macho yake yako na shida, ngozi yake iko na shida. Hivyo vyote
Wakati mwingine naonaga watoto wanazaliwa ngozi inakuwa kama imekakamaa sana.
imekakamaa. Hivyo vyote ni kutokana na mama. Kwa hiyo huyu mtoto ni sawa na mtu yeyote anayeumba kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu kitakuwa ni matokeo ya huyu aliyekiumba, si ndio? Mama na baba wamejitahidi, mbegu imepatikana na kiumbe tayari kimeshatengenezwa tumboni. Sasa ni matokeo ya hizi seli mbili zimeungana. Sasa seli kutoka kwa mama, seli kutoka kwa baba, hizi zikifanya fusion, kinachokuja kutokea ni matokeo ya hawa wawili. Kwa hiyo shida inaweza sio kwa mama, inaweza kuwa kwa baba pia. Lakini zaidi tunapokuwa tunaongelea vipodozi, kiukweli vina mahusiano na mtoto. Kwa hiyo unaweza ukazaa mtoto, ukajifungua mtoto ambaye ana matatizo, ni kwa sababu tu ya hivi vipodozi ambavyo unaving'ang'ania kwa sababu tu unapendeza siku mbili tatu, lakini kumbuka huyu mtoto atakuwa ni wa kwako na utamlea wewe na ni kwa muda mrefu.
Sio. Lakini unaumiza kizazi chako nyuma.
Kwa hiyo unaweza ukapata shida kumlea mtoto kwa sababu tu ya kipodozi cha shilingi 5,000 10,000. Mwisho wa siku ikakuletea madhara makubwa, unakuwa unampeleka kliniki mtoto kwa sababu kazaliwa na tatizo fulani ambalo lingeweza kutatuliwa na kuzuiliwa kabisa.
Mimi binafsi nimefurahi sana kwa elimu yako ambayo umeitoa leo. Mimi nachoweza kusema kwamba mwenye masikio na asikie.
Karibu.
Lakini una nini la kumwambia baba anayekusikia sasa au mama? Kwa sababu baba wakati mwingine ana uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha mama asitumie vile vipodozi vya mbato sugu. Kwa sababu hata mimi siku zote wanajitolea mfano, bila mume wangu kuchukua hatua, hata mimi leo nafikiri ningekuwa ni kituko fulani. Lakini kwa huyu ambaye anakusikia sasa hivi, una nini la kumshauri?
Kwa kawaida mimi nasema kama familia ina makubaliano mazuri, hata hivyo vipodozi ili wavitumie ni makubaliano baba na mama. Haya madhara hayatakuwa kwa mama tu, kwa sababu huyu mama kaolewa na huyu baba. Kwa hiyo huyu baba bado atakuwa ni ana mzigo wa huyu mama. Kwa hiyo kama baba ataona hili ni jambo la kuchukulia hatua mapema, ni jukumu la baba kumshauri mama ni vipodozi vya aina gani avitumie. Huyu baba kama atataka huyu mke wake awe mweupe kwa sababu amemwona mwanamke mwingine mweupe, ajiandae kulea matatizo yatakayotokana na hivyo vipodozi, kwa sababu bila kutumia vipodozi hakuna matatizo hapo. Kwa hiyo ushauri wangu kwa kina mama, watumie vipodozi vinavyotakiwa visivyo na viambata sumu. Nenda kwa mtu anayeuza vipodozi, muombe ushauri kutokana na ngozi yako, lakini pia muone mtaalamu wa ngozi kwamba kama ngozi yako ina chunusi, nitumie nini ili hizi chunusi ziondoke. Usiende tu kwenye duka, yule ni mfanyabiashara, yeye atauza vipodozi na utampatia pesa, mwisho wa siku hajui ni madhara gani utaenda kuyapata. Mwisho wa siku unapata madhara, unaanza kulaumu, ningejua, ningejua, lakini kumbe ulikuwa na fursa ya kufanya. Kwa kina baba pia ni wanawaletea zawadi wake zao. Kwa hiyo tuangalie hii zawadi unaompelekea mke wako kama kipodozi, jiridhishe kwanza, akitakuletea madhara wewe na kwa mke wako, lakini pia na offspring, uzazi, vizazi vyenu visipate madhara kutokana na Na hivyo vipodozi vinavyotumika
Amina, kuna swali moja ambalo nafikiri ni la msingi sana kwa hasa wakina mama ambao wananyonyesha watoto. Sawa, eh? Unakuta ametumia kile kipodozi kiambato sumu, kapaka mpaka kwenye sehemu za chuchu, alafu mtoto anaenda ananyonya. Na si mtoto tu ananyonya, wakati mwingine hata kuna wababa wengine wanapenda sana kunyonya chuchu za kina mama. Katika kunyonya zile chuchu, mtoto, tukianza na sehemu ya mtoto, anaponyonya zile sijui niziite nini, sijui niite viambato vya sumu, sijui niite ni kemikali ya, ni kuna madhara gani makubwa ambayo mtoto anaweza kuyapata?
ni kemikali ambazo hazitakiwi. Moja kwa moja siwezi nikasema madhara gani, lakini kiufupi kitu ambacho hakitakiwi kiingie ndani. Ndio maana ukuta pale wameandika for external use only. Kwa hiyo kile ni kwa matumizi ya nje, lakini huyu mtoto anasuck, na wakati mtoto anavuta, kwanza anatumia mdomo kama mkono.
Yes.
Kwa hiyo ule mkono wake ambao ndo mdomo utafyonza vitu vitaingia ndani ambavyo havikutakiwa kuingia ndani. Kwa hiyo madhara atayapata. Vile vile hata baba wakati wa upendo wenu mnaofanya ndio utafikiri ni sehemu ya stage hiyo, lakini ukiangalia, hebu niambie hizi lip shine ambazo zina vikemikali hivyo zinaishia wapi? Hizo lipsticks sitaki kuingia huko zaidi, lakini kiukweli kitu ambacho hakitakiwi kitumike ndani hakifai kwa ndani, ndio maana wakasema kitumike kwa nje. Lakini pia kuna absorption inafanyika. Hii mafuta unayoipaka hapa itakuwa absorbed, itafyonzwa na ngozi. Ikifyonzwa na ngozi, kama ina kemikali ambazo zina sumu ndani yake, mwisho wa siku italeta madhara katika ngozi yako. Lakini pia mdomo, hizi lip, mwisho wa siku zitaleta shida.
Fangasi.
Unaweza ukapata fungus ya mdomo na uambukizi mwingine. Yeah.
Labda nikuulize swali la mwisho. Najua kuna changamoto ambazo unakutana nazo.
Yeah.
Ningependa nipate tu changamoto moja kama katika utunzaji wa taarifa, hii imekaaje, iko vizuri, kituo kimejitosheleza?
Okay. Kwa upande wa upasuaji huko, taarifa zetu tungependa zaidi kama tungezitunza katika kompyuta, tukaziweka kwa mtindo wa soft copy, kiasi kwamba hata kama wewe dada Elizabeth
Ungependa au mnatunza? Sababu ninaona mna kompyuta hapa.
tunayo, lakini kwa bahati mbaya haifanyi kazi.
Ni pambo.
Kwa bahati mbaya haifanyi kazi. Kwa hiyo kama ingetokea tukapata kompyuta ambayo itatusaidia kuhifadhi data hizo, ni rahisi hata kwako wewe ungekuja ukasema ningependa kujua ni idadi ya watu wangapi ambao walipata shida hiyo na walisaidiwa namna gani. Inakuwa ninakuchukua muda mfupi kuliko kuanza kutafuta mafaili. Sasa hebu ngoja nitafute faili. Kwa hiyo kama tukipata msaada wa kompyuta itatusaidia zaidi na Mungu atawabariki. Yeah.
Amina, mimi nafikiri hilo nitalifanyia kazi.
Ndio. Barikiwe sana.
Ya, nitawanunulia hiyo kompyuta na nitamkabidhi rafiki yangu Flora, kwa sababu sasa hivi nimekuja kwa ajili ya, tunajua tu kuna Miss Tanzania inafanyika mwaka huu hapa nani Mwanza.
Ubarikiwe sana. Yeah. Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo nafikiri nitalifanyia kazi, naporudi Dar nitakwenda kulifanyia kazi na Flora atakuja kuwakabidhi hiyo kompyuta.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Tunaisubiri kwa hamu, karibuni sana.
Amina. Basi nikushukuru sana kwa kuweza kunipa muda wako wa kuweza kuongea mawili matatu, lakini najua kwamba mtazamaji wangu umeelewa kwamba umeona ni madhara gani makubwa ambayo unaweza kuyapata kwa kutumia vipodozi vya ambato sumu. Mtaalamu hapo wa usingizi amesema unapata shida sana kwa wale ambao wanatumia vipodozi vya ambato sumu, na shida inakuja ni kidonda pia kuchelewa kupona. Wakati mwingine kidonda kinaharibika, mtu unaweza ukasema kwamba kule kwenye upasuaji au kunifanyia vizuri, kumbe shida iko kwako. Mimi nafikiri umejifunza sana na umeelewa na utachukua hatua, wewe baba unayenisikia sahihi na wewe mama unayenisikia sahihi. Lakini kama hujawahi kutumia vipodozi vya ambato sumu na unafikiria kutumia, mimi nafikiri ni vyema uache. Lakini kama bado kama uko kwenye kutumia vipodozi vya ambato sumu, pia umemsikia mtaalamu wetu hapa amesema si vipodozi salama, tunawapa shida kwenye sehemu za upasuaji. Jamani, tuache. Mwenye masikio na asikie. Nimebarikiwa sana na wewe.
Karibu sana. Ubarikiwe sana, na nafikiri wanawake wote
Asante sana. Asante sana. Yeah.
wakipata bahati ya kusikiliza na wakambizana, Vitaisha hata madukani kwa sababu wanavinunua na vinaendelea kuwepo.
Wamesikia. Wamesikia. Nasema hivi wamesikia. Yaani huyu ambaye hataki kusikia, huyu ana matatizo. Na maana kwamba anamtakia mtoto wake, yani vizazi vinavyokuja nyuma yake kwamba viharibike kwa sababu amesikia ulichokiongea.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Amen.
Grace Organic My Baby Gardena ni mafuta bora ya kiasili kwa ajili ya mtoto wako. Yataifanya ngozi ya mwanao kuwa laini na nyororo wakati wote. Pia tumia sabuni bora ya asili ya Grace Zoa Zoa kwa afya na ung'avu wa ngozi yako wakati wote. Bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika maduka yote nchini. Tumia bidhaa za asili kutoka Grace Products kwa ustawi wa familia yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu.
Ya, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tumesikia changamoto nyingi ambazo mtaalamu wetu wa chumba cha upasuaji ambazo huwa anakutana nazo. Na wakati mwingine katika upasuaji, yani hasa kwa mama ambaye mjamzito ameenda kule kufanyiwa operation kwa ajili ya kupata mtoto, anakuambia kwamba amezungumzia, nafikiri umemsikia mwenyewe na nafikiri kwamba umeelewa na utachukua hatua kwamba kidonda wakati mwingine kinachukua ni ngumu kupona kwa sababu ya ile ngozi ambayo umeshaiharibu mwenyewe kwa kutumia vipodozi vya ambato sumu, aidha kwa kupaka au kwa kunywa. Lakini wakati mwingine unakuta kidonda kinashindikana kabisa kupona, na wakati kidonda cha namna hiyo kinatakiwa kitolewe nyuzi ndani ya siku 7, lakini unakuta katika ndani ya siku 7 kile kidonda bado hakijapona. Alafu wakati mwingine wakina mama wenyewe tunaanza kulalamika, kidonda changu hakiponi, walinikosea. Kumbe hawajakukosea, bali unayejikosea ni wewe mwenyewe. Sasa tuwe makini kwa sisi wakina mama wajawazito, tuangalie ni vitu gani ambavyo tunapokuwa tunafanya ule mtoto anapokuwa anaumbiwa katika ndani ya matumbo yetu. Mtaalamu amesema tuangalie ni vyakula vya aina gani ambavyo tunakula, tuangalie ni vipodozi vya aina gani ambavyo tunavipaka, ili mtoto atakapozaliwa aweze kutoka salama akiwa katika viungo vyake vizuri, akiwa na ngozi yake nzuri. Lakini sio kwamba wewe uko mjamzito alafu bado unaendelea kupaka vile vipodozi, kumbe tumeona kwamba vinaweza vikamzuru mtoto. Mimi nafikiri kwamba ili somo limekusaidia sana na utaweza kuchukua hatua kwa wewe ambaye unafikiria kesho uweze ukatengeneza mtoto. Kwa hiyo unaweza kuepuka hivi vitu kutokana na ushauri ambao huyu mtaalamu wetu ameweza kusema. Lakini pia akasisitiza kwa wakina baba kwamba katika zawadi ambazo mnawapelekea wake zenu, yani aina ya vipodozi, hebu angalia ni kipodozi cha aina gani ambacho unampelekea mke wako, kwa sababu wakati mwingine ni kweli huwa tunawatuma wakina baba, nilete kipodozi fulani, nilete kipodozi fulani, asipoleta tumevuta mdomo kule. Lakini kuanzia leo ukimwona baba amebadilika kile kipodozi ambacho unamtuma, alafu akakuletea kipodozi kingine cha asili kama cha Grace, usikasirike. Yote ni katika kukupenda na katika kukulinda, kwa sababu ukimpenda mtu, mwanamke au mwanaume, ni kwamba utamjali. Kwa hiyo ukiona unajaliwa na baba kwa namna hiyo, wewe mwambie baba asante. Na kitu kingine ambacho aliongelea, amesema sio kwamba utapata tu upasuaji kwa ajili ya kutoa mtoto, lakini pia unaweza kupata hata ajali wewe ambaye unatumia kipodozi kiambato sumu na ngozi yako ndio imekwisha kuharibika. Sasa wao wanasema wanapata shida katika kukushona. Kwa hiyo kumbe tumeonelea kwamba sio kwa mtoto tu, hata kwa wewe ambaye unaweza kupata ajali, labda umetoka bahati mbaya umepata ajali ya pikipiki hapo barabarani, kama tunavyoona ajali za pikipiki siku hizi ni nyingi tu. Umetoka nyumbani salama, umetoka hapo umegongwa na pikipiki, umechanika vibaya, umeharibika vibaya, sasa unahitajika kushonwa, nayo kwao wanasema inawapa shida sana. Kwa hiyo jamani, mimi nafikiri kwamba huyu mtaalamu kitu alichokiongea amekiongea kitu sahihi kabisa, maana nimekuwa nikipiga vita peke yangu, lakini sasa hivi nimesema kwamba acha nitoke na nje niende kwa wataalamu, hasa nikaona nitembelee kwa swala la kile chumba cha upasuaji. Ni vitu gani, ni changamoto gani ambazo nakutana nazo kwa wewe ambao umetumia kipodozi kiambato sumu. Sasa hivi nitakuwa najitahidi kutafuta madaktari, kuongea nao, tuzungumze basi masuala ya ngozi. Tuone hizi ngozi jamani, je, hivi vitu tunavyovipaka ni kweli ni salama? Kwa sababu utakuta kipodozi kimeandikwa for external use only. Lakini sasa akazungumzia pia, akaenda mbali zaidi, akasema madhara mengine ambayo katika mtoto ambaye tunaweza tukamnyonyesha, wakati mwingine baba naye ananyonya haya maziwa yetu kutokana na mambo fulani ya mahusiano kama unavyojua. Unakuta tayari mama amepaka kwenye chuchu, kwa sababu huwezi kupaka kipodozi kwenye uso tukaacha kupaka kwenye chuchu. Kwa hiyo tunapopaka tunapaka kwenye mwili mzima. Yamkini wewe ulikuwa uelewi kama kuna madhara ambayo mtoto anaweza akayapata kwa kutumia hicho kipodozi ambacho amekipata. Hebu tuangalie jamani, tunaenda kumuumiza mtoto. Mtoto hana hata hatia, eh? Wewe unaionaje hii? Unaiona iko sawa kweli? Wakati mwingine tunaenda tunamuumiza hata na baba, naye anaenda ananyonya.
Tunajikuta watoto, ndio maana unakuta unashangaa mtoto ana fungus, nimetumia kila aina ya dawa lakini mtoto wangu haponi, zinaenda zinarudi, zinaenda zinarudi, zinaenda zinarudi. Ni kwa sababu we unatumia dawa kweli, mtoto anapewa dawa hospitalini ya kumpa ili aweze kupaka kwenye yule mdomo ambao amepata fungus, lakini ukirudi tena nyumbani unaendelea tena kupaka tena vipodozi. Kwa hiyo mtoto tunatibu, tunarudisha ugonjwa, tunatibu, tunarudisha ugonjwa, tunatibu, tunarudisha ugonjwa. Mimi nafikiri ni kwamba hata yeye mtaalamu amesema kwamba anatoa ushauri kwamba hivi vitu si salama, vipodozi vya mbato sumu, lakini hawezi kuja nyumbani kwako akasema vichukue vile vipodozi avitupe, lakini atakupa ushauri. Sasa amesema na yeye maamuzi ni ya kwako, kusuka au kunyoa. Lakini tuangalie pia vizazi tunavyoviumiza ni vizazi vya kwetu wenyewe, na amesema baadaye watoto wakishazaliwa mzigo unakuwa wa kwetu sisi wenyewe kuhangaika kubeba mtoto, na wakati mwingine hata wakina baba tukizaa watoto ambao wana upungufu wa viungo huwa wanatukimbia. Sasa hebu fikiria, baba mwenyewe anafika mahali anamkimbia mtoto wake eti kwa sababu anakuwa na upungufu wa viungo. Mtoto amezaliwa haeleweki, ngozi mtoto anazaliwa imekunjamana. Mimi nimeshaona kweli watoto ngozi zimekakamana, nimeshawaona wengi hospitalini. Unamkuta mwingine wakati mwingine mtoto anamzaa macho mekundu ti, kumbe tunayeumiza watoto ni sisi wenyewe. Hebu tufike mahali wakina mama tuingiwe uchungu, tuingiwe na huruma. Huu urembo wa siku mbili tatu au tusaidii kitu kwa sababu tunaenda kuwaumiza watoto. Mimi mwenzenu nilisituka mapema. Wachaga wanasema ngastuka. Mimi nilisituka mapema. Na katika kustuka mapema, sikustuka mimi kama mimi, nilistuliwa na mpenzi wangu ambaye aliona ninakoenda sasa siko, akavichukua akavitupa. Kwa sasa na wewe baba, kwani unasubiri nini? Unasubiri nini kustuka ili hata mtoto akizaliwa usimkimbie, mtoto atoke salama? Mimi nafikiri masomo haya ya leo, somo hili ambalo ametufundisha huyu mtaalamu, kila mmoja nafikiri limemuingia na najua kwamba atachukua hatua, na wewe mwenyewe utajiongeza mwenyewe, utaona kwamba hichi kinachofanyika sio sahihi kutumia vipodozi vya ambato sumu. Tuwamunge mkono, hata TFDA wanachokisema ni kitu sahihi kabisa, wanatusaidia kwa faida yetu wenyewe, tusije tukasema kwamba wana nani zao binafsi. No, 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 no. Hakuna mtu mwenye mpango wake binafsi, kwa sababu hivi vitu kila mtu anaviona, na nafikiri kwamba sio lazima pia uambiwe. Lakini kwa mafundisho haya ya huyu mtaalamu ambaye anapata shida sana kule kwenye chumba cha upasuaji, hebu tujiongeze wenyewe. Basi nashukuru kwa kupoteza muda wako na kuweza kunisikiliza mimi, na najua kwamba umenielewa sana mpenzi wangu mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu. Lakini vipodozi hivi tayari vipo katika maduka yote ya vipodozi. Duka lililoko karibu na wewe utapata hivi vipodozi, kwenye famasi zote utapata hivi vipodozi. Lakini pia kwa ushauri zaidi unaweza kufika ofisini kwetu, tunapatikana pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House. Nafikiri wiki inayokuja hii tutakuwa tumehamia pale gorofa ya kwanza, na tunahamia gorofa ya kwanza kwa kutokana na watu wengi wamekuwa wakifika pale. Kuna wengine waoga wa lifti, kuna wakati mwingine mtu anakuambia tu mimi nina pressure nikipanda lifti. Kwa hiyo nikafanya utaratibu mwingine kwa ajili ninakupenda na ninakujali, tutakuwa tumehamia pale gorofa ya kwanza, jengo lile lile la Mwalimu House lililoko pale Ilala Boma. Lakini pia tuko pale City Mall ambayo iko pale makutano ya Morogoro Road na Bibi Titi. Ukifika pale gorofa ya kwanza utakuta pale kuna kiota chetu kiko pale na utajipatia bidhaa hizi za Grace. La, niseme kwamba kwa wale wote wa pale mjini posta posta maeneo ya karibu, unaweza tu kusogea pale City Mall. Lakini pia kuna ile kitu inaitwa mwendo kasi. Yaani sasa hivi usafiri tumerahisishiwa. Watu wote wanaotoka Kimara huko Mbezi, wapi, mnaweza kuchukua tu mwendo kasi na ukashuka pale Akiba. Ukiteremka pale, ruka tu upande wa pili utaona lile jengo la City Mall, panda pale gorofa ya kwanza na utajipatia bidhaa zako nzuri za Grace Products. Napenda nikwambie kwamba ninakupenda sana, ninakujali sana na nitaendelea kukujali kwa sababu wewe ni mdau mzuri sana wa vipodozi vya Grace, na najua kwamba umenufaika sana na utakuwa wa asili zaidi kwa kutumia vipodozi halisi vya asili vya Grace Products. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Love you.
Ni kwa neema yako sisi tumepata.